Mkuu wa Mkoa wa Tanga Omary Mgumba amewataka viongozi na watumishi kufuata miongozo na matumizi sahihi ya fedha iliyoainishwa katika utekelezaji wa miradi mbalimbali ya maendeleo ili kukamilika kwa wakati kwa manufaa ya wananchi. Mgumba amesema hayo katika ziara yake wilayani Pangani ya kukagua miradi mbalimbali ya maendeleo ikiwemo afya pamoja na elimu, ambapo baada ya kutembelea na kukagua miradi hiyo wilayani humo, mkuu wa mkoa amebaini changamoto mbalimbali katika usimamizi wa miradi hiyo ambayo inasababisha kuchelewa na kukamilika kwa wakati.
Tuliowabaini kwenye ziara hii ni watumishi kufanya kazi kwa mazoea. Sema ndivyo hivi hivi, Mgumba amekuja, ataondoka na atatuacha. Kwa wilaya wamekuja wangapi hapa na wameondoka, sisi ndio wenye Pangani yetu tupo. Huko ndo kufanya kazi kwa yani mtu katiba anaweka pembeni, sheria anaweka pembeni, kanuni anaweka pembeni, muongozo hata unaletwa kwa maandishi naye anaandika wa kwake. Yani haina uhalisia. Milioni 20 haitoshi kwa darasa. Anaambiwa maliza kwa miezi mitatu, anasema nitamaliza kwa mwaka mmoja na nusu, na kunifanyia hivyo hayupo. Huko ndo kufanya kazi kwa mazoea. Yani tunajaribiana kwamba kwani atanifanya nini? Wote wanaongeaga hivi hivi tu wakiondoka. Kufanya kazi kwa mazoea maana mnaongea, mnaelekezana, alafu ukiondoka ukirudi, yani kama hamjaongea. Huko ndo kufanya kazi kwa mazoea. Yani asifanye kazi kwa mazoea, ukija wiki ya pili anakuwa yuko tofauti kuliko kabla hujaja.
Kwa upande wake, Katibu Tawala wa Mkoa wa Tanga Pili Mnyema akatoa rai kwa watendaji kuweza kujitafakari na kujitathmini katika utekelezaji wa majukumu yao ili kuhakikisha miradi yote itakayotekelezwa katika halmashauri zao inakamilika kwa wakati na inatoa huduma kwa wananchi.
Usimamizi wa miradi hauko sawa sawa, kwa maana kwamba fedha zote tunazopokea kutoka serikali kuu zinakuja na maelekezo. Kwa bahati mbaya sana sisi wataalamu na sisi tukipata hizo fedha tunatengeneza maelekezo ya kwetu. Fedha zinakuja zinakuambia jenga darasa kwa milioni 20. Ikifika kwetu na sisi tunatengeneza maelekezo mengine kwamba hii fedha haitoshi. Sasa hiyo inakuwa sio sawa na hatumtendei haki Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kwa hiyo nitoe rai kwa watendaji wenzangu, wakati Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa anahoji maswali, kama tuko sawa sawa, kuna mambo tutakuwa tumejifunza, na kwa msingi huo ili ionekane tumeelewa message ambayo Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa alikuwa anaifikisha kwetu, kuanzia leo na kuendelea, tujitafakari, tujitathmini, twende tukatimize wajibu wetu kuhakikisha miradi hiyo inakamilika kwa wakati na inatoa huduma.
Kwa upande wake, mwenyekiti wa halmashauri ya wilaya ya Pangani Akida Bahorera amewataka madiwani pamoja na mkurugenzi kuweza kufuatilia kwa ukaribu fedha zinazoingia katika halmashauri na kuhakikisha kila kinachotumika kinafahamika kwa uwazi zaidi.
Kuna mambo ambayo ulikuwa ukiyaeleza na ukiyahoji, kwa nini tunapokea fedha nyingi hasa kwenye miradi ya majengo ya mashule, takribani kila darasa moja shilingi milioni 20, lakini kwa nini hazitoshi? Na maeneo mengine fedha hizi zinatosha na chenji inakuwa inabaki. Kwa hiyo mimi kama mwenyekiti nitatoa maelekezo kwa mkurugenzi tukishirikiana na madiwani tuweze kufuatilia kwa ukaribu zaidi kwa fedha ambazo zinaingia, kuhakikisha kila kinachotumika basi na sisi tunazikifahamu, ili kusudi kuongeza uwazi na ufanisi, kuhakikisha kwamba yale ambayo ulikuwa umeyatoa maelekezo kwamba fedha hizi zinatakiwa zitoshe.
Kutoka ofisi ya mkuu wa mkoa wa Tanga, mimi ni Emma Kigombe.